Unaongea na Thomas bwana, grupu la Shinyanga bwana, tumeshindwa kuelewa, yaani tumebishana mpaka basi.
Kushindwa kuelewa nini?
Wanasema kwamba wengine wanasema kwamba Bombardier imo kwenye ilani ya uchaguzi na Mheshimiwa Nape hawezi kuyasema haya.
Nyinyi ni waajabu sana. Hivi kwani nilichosema ni nini? Mimi nimeenda vijijini, nimeulizwa na wananchi Bombardier ni nini, na mimi nimeripoti wananchi wameuliza Bombardier ni nini.
Ndio. Ndio.
Kwani cha ajabu ni kitu gani?
Hapo
Kwani ni mimi nimeponda au ni wananchi wameuliza?
Wananchi ndio wameuliza kwa sababu wao
Sasa ngoja ngoja. Mnaposema Nape hawezi kusema haya, maana yake ni nini?
Sasa ndio mawazo chanya ya watu ambao sasa ni lugha gongana kwamba yawezekana labda alikuwa amekasirika, eti huwa anasema tu maneno yasiyokuwa na mpangilio. Tatizo ni lipi hapa?
Kwani maneno niliyosema ni ya kwangu, nimeulizwa maswali na wananchi. Pia yenu ikoje bwana? Mnanipotezea muda hichi.
Pole mheshimiwa.
Kwa sababu nimeripoti, nimesema hawa wananchi kwenye kijiji wameniuliza, mbunge, Bombardier ni nini?
Ndio. Ndio.
Mbona ni jambo la kawaida
Na ni jambo la kawaida kwa kweli, kwa sababu
sana, kwa sababu leo neno ukamsimamishe mwananchi wa kawaida pale muulize, unajua Bombardier ni nini? Mbona ni jambo la kawaida. Hivi wameniuliza swali, Bombardier ni nini na sisi tutafaidikaje? Na nikawajibu Bombardier ni ndege ya serikali, imenunuliwa kuimarisha shirika letu, mapato yatakayotokana na Bombardier yatawaletea maji na barabara.
Ndio. Ndio.
Sasa matatizo yako wapi? Inapinganaje na ilani ya uchaguzi?
Yaani kwa kweli bwana, watu kwa kweli kila mtu siku hizi kila mtu anavyo. Mimi nimepata ufafanuzi, hata ngoja niwaeleze vizuri.
Huu ni upuzi wapumbavu wanaosisumbue.
Haya mheshimiwa.
Mmekuwa waoga mpaka hata kusema mambo ya maana ya msingi ya mzungumze. Hii chama mnataka mjipeleke wapi?
Tunabaki na mizigo, yani hata kusema ule ukweli tunabaki kuona ni hicho hicho ndio
Watanzania nyinyi wana CCM mkiulizwa leo wanafanya unafiki, lakini ukweli 2020 mtajibu haya maswali.
Ni kweli.
Wewe ni ujinga wenu.
Haya mheshimiwa.